Hapa kwenye studio, lakini kwanza tuangazie baadhi ya taarifa. Watu 6 wameaga dunia huku wengine 4 wakiuguza majeraha baada ya lori moja kupoteza mwelekeo na kutoka nje ya barabara na kuwagonga watu waliokuwa kando ya barabara katika kituo cha biashara cha Kipsitet. Wakithibitisha kisa hicho, maafisa wa polisi na walioshuhudia walisema ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 4 usiku ambapo lori lililokuwa limebeba vyuma vikukuu likielekea Kisumu katika barabara kuu ya Kericho Kisumu liliwagonga watu waliokuwa wakisubiri kuabiri gari za usafiri wa umma. Waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali ya kaunti ya Kericho huku miili ya walioaga ikihifadhiwa katika makafani ya hospitali hiyo.
Kwanza mimi ndio nilishuhudia kwa hiyo gari, nilikuwa hapo nyuma. Hiyo gari ilikuwa inakuja kwa spidi sana. Ilikuwa inakuja kutoka hii side ikienda Kisumu. Na hiyo gari ilikuwa imemaanisha mataa. Na ilikuwa inakuja na spidi ya juu sana.
Kuna lori yenye imepoteza njia na ikaumiza raia. Tumefika hapa kama watu kama 7 hivi wamefariki, wamepoteza maisha yao. Kuna watu wengine pia wameumia sana. Kwanza hapa kuna giza, giza yenye tumekuwa hapa, hakuna taa pande hii na hapa ni highway.
Hatuwezi kubali wakaaji wanaumia na serikali iko. Kama serikali iwezi tetea raia, wao wakwende nyumbani.
Tunalaumu seneta wa Kericho, mtu wa kwanza alisema atalipa stima. Tukalaumu gavana sababu alisema analipa stima ili ifanye kazi, watu hapa wafanye kazi usiku na mchana. Ya pili, Dr.
Kila mahali haifanyi.
Haman alitudanganya akasema ataleta watu ambao wanakuja kusimamia ujenzi wa barabara ili watutengeneze stage wa watu wa pikipiki. Ndio tuko na shida sasa.
Kwingineko, mtazamaji.